Simba Sports Club nilitamani kuwaona wanatoa kauli kali kwa kulaani hiki kilichotokea, kwa kuchukizwa na hiki kilichotokea, lakini sio kukaa kimya kama vile haijatokea jambo lolote baya. Huu ni udhaifu mkubwa na waumizi. Lakini pengine tungekuwa tuna utaratibu mzuri wa kubaini makosa ya mashabiki kupitia ile ile tukio, walikuwa wana uwezo wa kujua nani alihusika na kumwadhibu.
Mimi binafsi kwa taarifa ambayo CEO wa Simba Zubeda kaiandika, mimi binafsi naona kama haikuwa na ukali wala kuambia mashabiki wa Simba kitu ambacho wamekifanya mashabiki wa Simba ndo kitu ambacho kinawakosti.
Wenzetu
Lakini taarifa ambayo inaandikwa kwa njia nyepesi kabisa. Kwa kauli ya CEO wa Simba angeitoa kwa ukali, awaambie mashabiki, wewe kama unaipenda Simba, unapoenda kufanya vitu vya hovyo uwanjani unaenda kuigharimu timu yako. Sidhani kama atakuwa amefundisha chochote kutokana na taarifa kwa umma ambayo Simba ameitoa.
baada ya lile tukio kutokea, management ya Simba haikulaani popote wala haikuumiza vyovyote na vile ambavyo mashabiki wao walifanya, lakini pia haikulitazama katika uzito na kulitolea tamko kali na agizo kali kwa mashabiki wao mwendelezo wa fujo, kitu ambacho ukiendelea ndani unagundua Simba wanawadekeza mashabiki wao kwa sababu.
Bwana, karibu sana kwenye Like Media, na leo hii hapa taarifa ambayo imetoka siku ya leo tarehe 14 ya mwezi wa kwanza 2025 ni taarifa ambayo inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na tukio ambalo lilifanyika tarehe 15 Disemba katika dimba la Mkapa ambapo Simba mashabiki wa Simba walienda kufanya kitu ambacho hakuna mwanamichezo ambaye anajielewa akakubaliana na kile kitu ambacho kilifanyika. Sasa kwa upande wa CAF wao wametoa rungu ambalo limeenda kuangukia kwenye kichwa cha Simba. Nini ambacho kimetokea Simba katika michezo miwili ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup ambayo Simba anashiriki, hawataweza kuingiza mashabiki katika uwanja huo. Yote hayo yametokea kutokana na mashabiki kile kitu ambacho walikifanya katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Klabu Sportive Sfaxien mara baada ya kunyanyua viti na kuwatupia mashabiki ya Sfaxien, kitu ambacho kilionekana dhahiri katika uwanja wa Mkapa. Sasa barua ambayo imepata Simba wakapata nafasi ya kujibu kwa maana ya kuambia kwa maana ya taarifa kwa umma, sasa kuambia mashabiki na wadau wa mpira wa miguu kuhusiana na kile kitu ambacho kimeamliwa na mamlaka ya soka Afrika kwa maana ya CAF. Taarifa inasema hivi: klabu ya Simba imepokea maamuzi ya kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15 mwaka 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Hivyo tunapenda kufahamisha umma kuwa tunaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, klabu inasisitiza mauzo ya tiketi ya mchezo wetu dhidi ya klabu Sportivo Constantine, na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi, tunaomba tiketi hizo zitatumika kwenye mchezo ujao wa robo fainali. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia utaratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. Imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Januari 14 mwaka 2025. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu na bila shaka taarifa umeisikia. Lakini kutokana na uamuzi ambao umetolewa na CAF kwa upande wa Simba, nitashangaa sana endapo kama taarifa hii itaishia kama ilivyoishia, kwa sababu kitendo ambacho Simba amekifanya ni kitendo ambacho tulikizungumza tokea imetokea kwamba walichokifanya ni kitendo ambacho hakikubaliki. Tuipongeze serikali ambayo ilichukua hatua kubwa sana, na pengine inawezekana ndo hatua ambayo inawezekana imesababisha hata mamlaka ya soka Afrika kupunguza hata adhabu zingine, kwa sababu Simba itakiwa walipe adhabu nyingi zaidi zaidi ya hapa. Kitendo ambacho nilichokifanya hakikuwa sahihi hasa kwa soka letu la Tanzania, kwa maana ya viwanja vyetu, Maanake unapeleka taarifa ambazo naenda katika maeneo mengine kwamba uwanja wa Mkapa sio uwanja salama kwenye michezo ya kimataifa. Sasa ni nini? Ukiangalia taarifa kutoka CAF ambayo imetoka kwa ajili ya kuambia mashabiki wa Simba, kwa ajili ya kuambia uongozi wa Simba, mashabiki wa Simba wasiingie uwanjani, ni kitu ambacho kinatakiwa sasa kuanza kuchukua tahadhari mapema, kuondoa mentality ya mashabiki hasa wa Simba ambao hili sio tukio la kwanza, hili ni tukio la pili. Utakuwa unakumbuka ilikuwa ni Oktoba mwaka 2016 wakati Simba anacheza na Yanga. Kuna tukio ambalo lilitokea uwanjani, lakini Simba wakaamua kukimbilia kwenye viti na kuving'oa na kutupa bila kujali madhara ambayo yanaweza katokea. Kiti kikimgonga mtu, nini ambacho kinaweza katokea? Unaweza kufanya uharibifu wa vifaa vya serikali pamoja na miundombinu ya kimichezo, lakini pia unaweza kusababisha kuua mtu. Lakini taarifa ambayo imetoka kwa upande wa Simba, mimi nadhani Simba wana kila sababu ya kuchukua hatua zaidi. Hatua zaidi ni kuiomba serikali wale mashabiki ambao waliingia katika mchezo na kufanya vurugu, kwa sababu serikali na mamlaka ya uwanjani imetuambia kwamba kuna kamera ambazo zilikuwa na nasa watu pale. Sasa watuonyeshe kwamba ina uwezekano mkubwa wa kuwanasa hao watu, kwa sababu hao watu kama ni mashabiki wa mpira wa miguu watajulikana tu, watafahamika tu, wanaswe. Na ili kupunguza maswala ambayo yanatokea viwanjani ya vurugu vurugu, kunatakiwa hata hatua kwa jeshi la polisi kuwakamata wale watu. Hata kama alikamatwa, inatakiwa adhabu ambayo itatolewa kwa ajili ya watu lazima ziweke wazi, kwa sababu ya kusaidia wakati mwingine ya mambo yasitokee. Tumeshuhudia kwenye viwanja vya mchangani huko kwenye Ndondo kuna vurugu zinakuwa zinatokea, lakini inapotokea katika dimba la Mkapa ambako kuna kila kitu ambacho kinatakiwa kusimamia usalama wa watu, maana yake ni nini? Ni kwamba itafikia wakati ambapo tutakuwa tunatafuta mashabiki ambao waende uwanjani. Shabiki atakuwa hana uhakika wa usalama wake uwanjani, hana uhakika wa kwamba nani atanyanyua kiti wakati gani. Sasa mashabiki wa Simba wameonekana dhahiri wakifanya hivyo vitendo. Mimi binafsi, kwa taarifa ambayo CEO wa Simba Zubeda kaiandika, mimi binafsi naona kama haikuwa na ukali wala kuambia mashabiki wa Simba kitu ambacho wamekifanya mashabiki wa Simba ndo kitu ambacho kinawakosti kiasi cha dola 40,000 ambayo inaenda kutolewa na Simba. Hiyo ingetumika kwenye maeneo mengine, lakini inaenda kutumika kulipa kama faini. Lakini taarifa ambayo inaandikwa kwa njia nyepesi kabisa kwamba tumepigwa faini kutokana na kitendo fulani na kwa maamuzi hayo tiketi, hakuna kitu kama hicho. Mimi nilitegemea kauli ya CEO wa Simba angeitoa kwa ukali, awaambie mashabiki, wewe kama unaipenda Simba, unapoenda kufanya vitu vya hovyo uwanjani unaenda kuigharimu timu yako. Sidhani kama atakuwa amefundisha chochote kutokana na taarifa kwa umma ambayo Simba ameitoa, kwa sababu imeongea maneno ya kawaida ambayo ni taarifa ambayo mtu yoyote anaweza kaitoa. Lakini kwa uongozi wa Simba nilitegemea kauli ya kwanza ambayo itatoka CAF imefika kwao. Kwanza, kauli ya kwanza ni kuwaonya mashabiki wa Simba kuondoa tabia, kuondoa miemuko, kufanya vitendo ambavyo vinakuwa vinaigharimu klabu. Lakini mwisho wa siku tumeona Simba ndo imeadhibiwa hapa, lakini kuna kipindi tutakuja kuadhibiwa kama taifa. Tutaambiwa uwanja wa Mkapa usitumike kwa mechi yoyote, manake Yanga, Simba timu ya taifa itakuwa itumie uwanja wa taifa. Ni kwa sababu ya mashabiki baadhi ambao watafanya hiyo vitendo. Sasa mimi binafsi sijaridhishwa, naamini wadau wengi watakuwa hawajaridhishwa na kauli kutoka katika uongozi wa Simba. Hii haiwezi kuwa kauli ya kuambia mashabiki wasifanye vitendo vya hovyo, vitendo ambavyo unaweza ukatoa lugha ya moja kwa moja ni vya kipumbavu ambavyo vilifanyika katika uwanja wa Mkapa. Watu ambao walifanya vile vitendo, video vinaonyesha kabisa, pengine anajulikana hata anakokaa ni wapi. Ni vizuri ingechukuliwa hatua hata kwa mashabiki wa Simba, kuwafuata kama ni wanachama, kuwapa adhabu. Lakini kwa upande wa serikali mimi ningeiomba tu, kama tunataka kulitakia taifa letu hasa katika maeneo ya viwanjani, mashabiki wao wanaenda kwa uhakika, wakijiamini kwamba sehemu ya uwanjani sehemu salama, basi watu wahuni wa aina hiyo ambao wanafanya vurugu wanatakiwa wachukuliwe hatua kali.
Tumeona vitendo vingi sana ambavyo vishawahi kutokea kipindi cha nyuma. Kuna mashabiki ambao anaibuka kutoka sehemu nyingine anaenda kumpiga shabiki mwingine, au shabiki mwingine amevaa jezi ya timu tofauti yuko uwanja wa Mkapa, basi kwa sababu amevaa jezi ambayo sio jezi yake, basi anaingia anaenda kumpiga na kumvamia na kufanya vitu vya ovyo, vitu ambavyo tumeviona kwenye uwanja wetu. Sasa tunapokuwa tunaomba mamlaka zianze kuchukua hatua, maana yake tunaanza kuwapa alamu wale ambao wanaweza kafikiria kwamba ukiwa uwanja wa Mkapa basi unaweza ukafanya kitu chochote ambacho unaona unajisikia, hautachukuliwa hatua yoyote kwa sababu si upo uwanjani, uko kwenye masuala ya mpira, watu watapewa faini, si vitu kama hivyo. No, tunaangalia pia na usalama wa watu. Kwa hiyo kitu ambacho Simba wamekifanya hasa kutokana na taarifa ambayo wamesema kwa umma, wameitoa kwa umma, ni taarifa nyepesi sana ambayo haikutakiwa kwenda kiwepesi hivyo, kwa sababu vile viti ambavyo vilikuwa vinarushwa ni mali ya Watanzania. Nilitegemea hata uongozi wa Simba kwa kupita CEO wangesema tunaomba radhi kwa Watanzania, kwa mamlaka ya serikali kwa kitendo ambacho walikifanya Simba. Wameandika tu kirahisi kabisa, klabu ya Simba inaendelea kusimamia taratibu, kanuni, sheria zinazozingatia usalama na wa jumla katika michezo. Come on. Mashabiki wa Simba ndio ambao walikuwepo pale uwanjani, ndio walionekana kunyanyua viti na kuwatupia mashabiki wa klabu Sportif Sfaxien. Lakini kauli hata kuomba radhi wa Tanzania kile kitendo ambacho kimefanyika, kuomba mamlaka ya soka, kuomba radhi hata CAF wenyewe, kwa sababu hiyo adhabu Simba asingekubaliana nayo, wasinge pengine wangeappeal, lakini kwa sababu wanaenda kutoa fine wanakubaliana kwamba kitendo hicho kimetokea na wangeomba radhi, then watuambie wanaenda kuchukua hatua gani. Nitashangaa kama Simba kipindi hiki ambacho wanaelekea katika mchezo wa kimataifa wa kumaliza, wao tayari wameshaingia hatua robo finali, kama watafurahia timu itaenda kucheza mchezo bila mashabiki, ndio watakaa kimya bila mashabiki, si ndio? Lakini kama hawa watatumia nafasi hii hata kupeleka ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa mashabiki, nitashangaa sana, kwa sababu wameenda kiurahisi sana. Lile jambo sio jambo dogo, ni jambo la kwenda kuhatarisha maisha ya watu. Hata kama wale Waarabu sio ndugu zetu, sio Watanzania wenzetu, lakini wao ni binadamu. Kile kitendo cha kurushiana viti hakiko sawa, hata kama ni michezoni. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona viongozi wa Simba nao jukumu la kutoka na kutoa kauli nyingine tofauti na kauli ambayo ameitoa. Soft speech kabisa hii. Naam, kama ambavyo umesikia kile kitu ambacho nimejaribu kukizungumzia hasa kuhusiana na swala zima la barua ya Simba ambao wameitoa kwa umma kutaarifu kuhusiana na adhabu ambayo amepewa na faini ambayo anatakiwa pia kutoa mara baada ya CAF kubaini kwamba Simba walikuwa na makosa katika tukio lile. Sasa naungana moja kwa moja na mchambuzi wa michezo kutoka pale EFM kwa maana ya Zuberi George Mkalaboko, ambaye nataka pia nipate mtazamo wake kuhusiana na tukio ambalo lilitokea, lakini pia na taarifa ya Simba kwenda kwa mashabiki. Ujazo wa taarifa ambayo inaenda kwa mashabiki iko sawasawa au ina mapungufu, hasa katika kuhakikisha kwamba pia tunalijenga soka letu katika hali ya viwanja kuwa na usalama wa kutosha. Zuberi George, kama unanisikia hapo ulipo.
Nakusikia vizuri. Kubwa tu mimi naweza kusema kufuatia uamuzi huu ambao umetolewa na CAF baada ya zile fujo zilizotokea uwanja wa Taifa, ninachokitazama ni kwamba Simba wanawadekeza mashabiki wao, kitu ambacho kinaweza kikaleta tabu mbeleni. Unapokuwa unawadekeza ama kuwaendekeza, maana yake unaleta tabu mbeleni, kwa sababu baada ya lile tukio kutokea, management ya Simba haikulani popote wala haikuumiza vyovyote na vile ambavyo mashabiki wao walifanya, lakini pia haikulitazama katika uzito na kulitolea tamko kali na agizo kali kwa mashabiki wao mwendelezo wa fujo, kitu ambacho ukiangalia ndani unagundua Simba wanawadekeza mashabiki wao, kwa sababu fujo sio kitu kizuri kwenye mpira. Fujo kuna wakati inaweza kuwapotezea mashabiki, fujo inaweza ikawapotezea wadau, fujo inaweza ikapotezea makampuni ambayo yanaweza kuifadhili klabu ya Simba. Lakini fujo madhara yake mengine ni hasara ambazo tunaziona kwa klabu, kwa sababu adhabu iliyotolewa inakwenda kuigharimu klabu. Sasa kitendo cha Simba Sports Club management yake kuwadekeza mashabiki wake bila kutoa kauli yoyote ni kibaya. Kwa mfano ukirejea hata hii taarifa ambayo ya klabu ya Simba inayokiri Kupata adhabu na namna ambavyo wanatoa taarifa kwa mashabiki wao wale ambao walikuwa wamelipa tikiti kuelekea mchezo wao dhidi ya Constantine kwamba watakwenda kuangalia mechi zijazo, hususan mchezo wao robo fainali ambao wamefuzu sasa. Ukiangalia mazingira yote, hakuna mahala ambako wamelaani official statement ambayo inazungumza, inadhihirisha wazi wamekasirishwa na kile kitendo kulicholeta hasara kwa klabu. Hakuna mahala ambapo wameumizwa na hiki kitendo kuleta hasara kwa klabu. Tafsiri yake ni kwamba hawa Simba Sports Club wanadekeza mashabiki wao, kitu ambacho hawajutii haya yote yaliyotokea, wala hawaumizwi, isipokuwa wanaona kama ni sehemu tu ya burudani kwa mashabiki wao. Ni kitu ambacho hakifurahishi, kinaonyesha kuna tabu katika uongozi na kutazamia amani ya mpira wa miguu. Wanaona kama kuwasema mashabiki labda ni sehemu nyingine ya kuwatweza nguvu, kitu ambacho sio sawasawa. Kitu walichokifanya mashabiki wao ni kitu ambacho hakiendani na muda. Watu wengine wanatumia lugha sio sahihi, wanasema ushamba. Ni kitu ambacho Simba Sports Club nilitamani kuwaona wanatoa kauli kali kwa kulaani hiki kilichotokea, kwa kuchukizwa na hiki kilichotokea, lakini sio kukaa kimya kama vile hakijatokea jambo lolote baya. Huu ni udhaifu mkubwa na waumizi. Lakini pengine tumekuwa tuna utaratibu mzuri wa kubaini makosa ya mashabiki kupitia ile ile tukio. Walikuwa wana uwezo wa kujua nani alihusika na kumwadhibu. Wenzetu tumekuwa tukiona mara kadhaa vilabu vinaadhibu mashabiki hawaendi viwanjani, kwa maana kwamba wanapokubaini umefanya makosa. Lakini ukiangalia hawa wamepata ile collateral damage ambayo ni madhara ya jumla ambayo wamepata watu wote yaliyosababishwa na watu wasiohusika, wengine wameenda kuhusika. Sasa mimi nataka kusema kwamba kwa mwenendo huu Simba wa kuendelea kudekeza mashabiki wake ndio tatizo linalotokea hivi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Simba ni kama anachochea kwamba mashabiki wakiwa na miemuko wanaweza kafanya tukio lolote na wao watatoa faini bila kuonyesha kwamba kitendo hicho kinaigharimu timu endapo kama kikitokea tena.
Bila shaka kwa mwenendo wa hiki ambacho kimejiri na tunaloliona, Simba Sports Club wanawadekeza mashabiki wao, hawajali, wanaendelea kuona kilichofanyika sahihi, kwa sababu wao wenyewe wameshindwa kuchukua hatua yoyote kwa mashabiki. Na si hatua tu, but kulaani. Unajua hatua zimegawanyika, ziko hatua zinazoambatana na adhabu, lakini zinatoka kulaani jambo. Basi wangetoa hata kulaani, kuambia nini na nini hatupendi, hiki sio kitu kizuri, lakini wamekaa kimya kama vile hakuna sababu yoyote zaidi tu ya kuonyesha kwamba adhabu imetoka, kama vile wao wanaona wameonewa. Sasa hii ni tafsiri mbaya kwa mashabiki kuona kwamba lolote linaweza kufanya klabu italipa. Na ukiangalia hii ni takriban mara ya pili wanarejea kufanya hayo hayo, maana yake wao wanadekeza mashabiki wao. Simba wanadekeza mashabiki wao, hilo ni tatizo.
Lakini Mkalaboko, tumeona jinsi ambavyo kauli imekuwa nyepesi, lakini madhara ambayo yametokea huenda yasiwe tu kwa Simba kwa sasa, inawezekana taifa kwa baadaye ikaingia kwenye rekodi kwamba uwanja wa Mkapa ushawahi kufanya tukio moja mbili tatu bila kuangalia ni Simba au timu nyingine, uwanja ukaja kufungiwa hapo baadaye. Unaona kama Simba ilikuwa na haja pia kuomba radhi kwa Watanzania, ukiachana na mashabiki wa Simba, kauli yao ingeendana na hicho pia, kuomba radhi wa Tanzania kwa uchafua kwa maana ya uwanja pia kutokana na tabia hizo.
Nadhani imetosha statement yao kuonyesha kwamba kuna shida. Sasa kuomba radhi nadhani iko wazi. Unajua mpaka adhabu inatoka tayari watu wamekosea na watu wamepata nafasi ya kuhoji kuona shida yao. Kuomba tena radhi nadhani iko wazi. Adhabu imetoka tayari wamehukumiwa. Swala ni kwamba wao hawajaonyesha kuumizwa na hiki kitu kwa mashabiki wao. Hilo ndio tatizo. Sio kuomba radhi. Sababu radhi haina mantiki yoyote kama umeshaadhibiwa. Umeshapata adhabu, umekila kitu, radhi unaweza ukaitoa, inategemea unaomba radhi katika mazingira gani. Kwa mazingira ambayo wamekwishaadhibiwa na hiki kinachotakiwa ni hivyo. Tunachoumizwa ni kwamba hawajachukua hatua yeyote ya kuweza kulaani mashabiki wao tukio walilofanya. Wao wanaona kama mashabiki wao walichokifanya kilikuwa sahihi tu. Ndio maana nikasema kwa mwenendo wao Simba Sports Club wanadekeza mashabiki wao, na ndio maana unaweza ukaona baada ya tukio hili kutokea hakuna chochote wao ambacho wamekizungumza ndani ya mashabiki wao kulaani tukio kabla ya tukio, ilikuwa baada ya tukio, na sasa adhabu imetoka, bado unaona statement yao inaona mashabiki wao kama ni jambo ambalo hawana madhara. Sasa haya ndio madhaifu kwa hizi management zao.
Kuna chochote ambacho ungetaka kumalizia kuambia uongozi wa Simba?
Kubwa wawajibishe mashabiki na wawaambie mashabiki, mpira ni mchezo wa burudani, mpira ni furaha, na furaha ya mpira inaambatana na amani. Kama michezo inaweza kachezwa na kuhatarisha amani, ni hatari kubwa. Kwa hiyo lazima tuwaambie mashabiki wa viongozi wa Simba kwenye hilo walibebe kwa uzito mkubwa.
Na serikali vipi inaweza kuchukua hatua yoyote mara baada ya kutoka kwa hatua hii?
Tayari serikali imechukua hatua. Hatua ya kwanza ni kuambia walipe gharama. Hiyo ndio hatua serikali iliyochukua tayari. Miundombinu walioharibu ile.
Basi George Mkalaboko, nikushukuru sana kwa kuungana nasi, angalau tumepata chochote kutoka kwako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, nilikuwa napiga story na George Mkalaboko, mchambuzi kutoka pale EFM, ambaye naye kwa upande wake ametoa maoni yake kile ambacho nimetoka kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Simba amekifanya. Wametoa soft statement ambayo haistahili kabisa kumfikia shabiki ambaye yeye kufanya vurugu anaona kitu cha kawaida, lakini kwa mapenzi yake ukimwambia kwamba kitu ulichokifanya ni hasara kwa timu na unaigharimu timu, inawezekana ikawa na sehemu ya kujifunza kwake. Lakini pia kumwambia shabiki mwingine, usiruhusu mwenzio yuko karibu naye asiende kuharibu bidhaa au asimpige mtu mwingine, utakuwa umetoa taarifa ya matukio mengine yasitokee. Kauli kama hizi ambazo ni nyepesi, maanake zinaruhusu mashabiki wa Simba waendelee kufanya vitendo vya hovyo. Mimi naona hii haijakaa sawa sawa kama ambavyo nimezungumza hapo mwanzo. Nishukuru sana, tumezungumza pia na Zuberi George Mkalaboko ambaye pia akatoa mtazamo wake kwa upande wake na akaonyesha kabisa kuchukizwa na hali ambayo inaendelea na kile ambacho kimetokea katika dimba la Mkapa na taarifa ambayo imetokea. Mimi naitwa Lugano Isaya, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe lakini bado unakuwa upande wa channel ya Like Media.